Taifa Youth Athletics 2024 imedhaminiwa na NMB Bank, Azam TV, Mega FM, Kasen Media, Kiroyani Bucha na My Dream Baba Shop. Run Tanzania hatuna jambo dogo, ndio maana leo tunatembelea baadhi ya shule ambazo zitashiriki Taifa Youth Athletics. Ni mashindano ambayo yanatarajia kufanyika kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili 2024 na kikomo chake itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3 2024, na watoto zaidi ya 40,000 kushiriki mashindano haya. Na leo tuko katika shule ya Nanina, tutaenda kujua humo ndani wamejipangaje wao. Uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia kama Nyika Times na Facebook tunatumia kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunatumia kama Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Zahara Abdalla. Twenzetu ndani.
Kwa majina naitwa Noreen Geoffrey Mbunda, nina miaka 10. Nimejipanga vizuri na haya mashindano. Nitakimbia mita 100 na ahidi kwamba shule yangu itakuwa ya kwanza katika hayo mashindano na nitafaulu.
Kwa majina naitwa Alvin Kelvin Mbwambo, nasoma katika shule ya Nanina Memorial School, nasoma katika darasa la 6. Nimefanya bidii usiku na mchana ili kuibuka mshindi katika mashindano haya. Ninaahidi nitakuwa mshindi na kuifanya shule yangu iwe kubwa nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa John Joseph Temba, natokea katika shule ya Nanina Memorial, nina miaka 8, nitakimbia mita 200. Ninaahidi kuwa nitaibuka kidedea na shule yangu itakuwa ya kwanza katika mashindano.
Nanina ni moja kati ya shule ambazo zitashiriki katika Taifa Youth Athletics, ni mashindano ambayo ni ya watoto, yanahusisha watoto wa shule ya msingi pekee kwa sasa, ambapo kutakuwa kuna mita 100 hadi 300 na watoto wenyewe watakuwa katika umri wa miaka 6 hadi 13. Sasa tumewatembelea hapa ili tujue namna walivyojipanga katika haya mashindano na watatoa watoto katika mita gani, mita 100 hadi 3,000 wote ama hapo katikati. Mimi nitakujuza yote na nitaendelea kukujuza baadhi ya shule zingine ambazo zitashiriki katika Taifa Youth Athletics.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Andrew Alfani Msangi, ni mwalimu wa michezo na pia ni mwalimu wa taaluma katika hii shule ya Nanina Pre and Primary School. Shule yetu inapatikana katika wilaya ya Monduli na iko barabarani kabisa ukiwa unaingia Monduli mjini. Ni shule iliyoanzishwa 2009 na ni shule ambayo inaipa michezo kipaumbele sana. Toka kuanza kwa shule yetu tumepiga hatua kubwa sana kimichezo na tulishiriki mashindano mbalimbali mpaka kufikia mwaka huu. Tulishashiriki UMISETA kwa miaka ya nyuma na tumepiga hatua mpaka ngazi ya mkoa, na pia tunaendelea kushiriki na imani tutaendelea kufanya vizuri na tutafika katika ngazi za juu zaidi ikiwemo ngazi ya taifa. Na tuko tayari kwa sasa hivi kushiriki katika mashindano mengine au katika ishu zozote zinazohusu michezo, kwa sababu michezo tunaipa kipaumbele na tupo tayari kwa chochote na vijana wako tayari kwa mashindano. Kwa kweli tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri na tuko tayari na tumejizatiti kweli kweli. Kama unavyoona vijana wanapasha, vijana wanapiga warm up kila siku asubuhi, lazima tufanye mazoezi mchana, jioni, kwa muda ambao tumepanga ratiba na tunajua kabisa huu ni muda wa kuandaa watoto, na tumeanza maandalizi mapema ili tuweze kufikia mpaka ifikie hiyo tarehe tuwe tumeweza kupiga hatua kubwa.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Juka, ni mwalimu wa michezo katika shule ya msingi Nanina. Aha, ni vizuri, sisi tumejipanga vizuri. Kwanza tumejipanga kwa sababu tumekuwa tukiwapa watoto nafasi ya kuonyesha vipaji vyao kuanzia umri wa madarasa ya chini, kwa maana baby class, pre-unit, middle na kuendelea kwenda madarasa ya juu. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kukuza vipaji kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu kwa kuwafundisha theoretically lakini vile vile practically. Kwa kweli kama unavyoona hapa wanavyofanya mazoezi, tumejipanga vizuri na tumekuwa tukijaribu pia kuepuka kudanganya umri wa watoto, kwa sababu asilimia kubwa watu wanaweza kaleta watoto zaidi ya umri ambao huwa mara nyingi unapangwa katika swala la michezo. Sisi binafsi katika shule ya Nanina tumejipanga vizuri, kwa maana kwamba tumekuwa tukiwajaribu kuwa train Kutoka ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo huwa tunafanya kiuhakika, tukisema ni watoto wa umri wa miaka 6, mara nyingi tunatoa wale ambao exactly wanatakiwa ili washiriki, ili bila udanganyifu wa aina yoyote. Na hata kipindi hiki ndivyo tunavyofanya vile vile.
Kwa majina naitwa Richard Mshana, ni mwalimu mkuu Nanina Memorial Primary School ambayo ipo Monduli. Walio mliongea nao ni walimu, baadhi ya walimu ambao ni wa michezo hapa shuleni kwetu, lakini pia mmeona watoto ambao wamekuwa wakifanya mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na jambo hili ambalo liko hapa mbele yetu. Watoto wetu tumewaandaa, watashiriki wote mita fupi na mita ndefu, na imani yangu ni kwamba tutashinda. Na mazoezi haya, mashindano haya sio mageni kwetu kwa sababu tumewahi kushiriki, tumewahi kupeleka mtoto ambaye ameshiriki mpaka ngazi ya mkoa, lakini alishindwa kwenda taifa kwa sababu mbalimbali, lakini ilikuwa ni changamoto za kifamilia. Lakini kwa kipindi hiki nadhani tutapeleka mpaka ngazi ya taifa. Yeah. Kwa sisi Nanina Memorial School tunaendelea kuwashauri wazazi na tunawaahidi wale ambao watafanya vizuri kwamba kwa sababu mwenye shule, mkurugenzi, ni mpenzi na mdau sana wa michezo, atawasaidia kuwafikisha mbali. Kwa mfano, hapa sisi ratiba yetu ya shule ina michezo. Sasa kwa wale ambao watakuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hiki na hata hawa ambao watafanya vizuri sasa hivi, bado hatawaacha. Atahakikisha kama alivyomtafutia yule Kilimanjaro School na hawa wengine atawafikisha mbali. Kwa hiyo ni jitihada zao tu katika masuala haya hasa ya michezo.
Taifa Youth Athletics 2024 imedhaminiwa na NMB Bank, Azam TV, Mega FM, Kasen Media, Kiroyani Bucha na My Dream Baba Shop.